Yes bana, karibu mwana michezo, tuizungumze football. Mimi naitwa Rama KG nikiwa na Idi Santos ambaye anahakikisha Muhaya Msomi anang'aa na kupendeza kama ambavyo mnamuona. Muhaya Msomi, uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio kama vile mechi imetamatika vizuri sana na tulikuwa tunategemea kwamba ushindi uko pale pale, kwa sababu sisi bwana, kama sio longorongo za kukaa wanatuhujumu hujumu.
Kama kawaida yenu.
Unajua tunahujumiwa na watu wengi ambao ingawa wanatufanya tuwe bora, kwa sababu kila siku Simba akicheza mpira mikono ya watu inakuwa mingi.
Yes.
Inakuwa mingi, tunapaniwa mara kwa mara. Hatujui hii nchi tumeifanyia nini kwenye vilabu vingine. Ni ubora tulionao. Maana ukiona unasakamwa sana ujue huenda una kitu cha ziada ambao unacho wenzako hawana. Mimi naweza nikajivunia kwa hilo. Acha tuandame, acha tusakame, lakini ipo siku tutakuja kusakama na tukawa tunapata ushindi kama tulivyopata ushindi siku ya leo.
Mmeshinda lakini pia bado wenzenu wanazidi kuwabeza. Inakuwaje mchezaji mkubwa mnampeleka under 20 akafanya mazoezi? Japo mmeondoka na ushindi lakini watu bado wanahoji hivyo vitu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Uwezo ukaanza kuiongelea familia ambayo ikuhusu wewe. Unabidi ubaki kwenye familia ambayo ni ya kwako. Sisi ndio wenye maamuzi na yule mchezaji. Wakati tunamsajili tuwatafuta wanaotubeza kwamba tunaenda kumsajili yule.
Hamjawatafuta?
Tuliwahusisha kwenye kulipa mshahara tunaomlipa, tunawahusisha?
Hapana. Hamwahusisha.
Kuna chochote nakichangia? Sasa amini kwamba hizo ni propaganda, na nchi na dunia sasa hivi inaishi kwa propaganda. Kwa hiyo propaganda zao ziache, zilikuwa ni zile za kututoa ndani ya nini ya mchezo. Kwa sababu mtu akiwa kwenye daraja la chini au Simba B anaweza akapanda muda wowote akaingia wapi Simba A. Sasa mimi sioni kwamba ni tatizo, kwa sababu maamuzi yaliyoko kwenye klabu hatuwezi kusema kwamba yana makosa.
Sasa mwalimu anatosha ambaye ndio mshambuliaji wenu kiongozi kwenye mchezo wa leo na hata michezo ijayo tunategemea kumuona Selemani Mwalimu. Unaona anatosha?
Ukizungumza swala la mwalimu, Simba kama Simba, unajua tumeimarika, full back tuko vizuri, mbavu zote kulia na kushoto tuko vizuri. Ukiangalia wingers wote wako vizuri. Ukiangalia namba 7, namba 11 ni nzuri sana. Ukiangalia katikati tuko vizuri. Tatizo tulionao Simba, hata pamoja na mwalimu anashinda anafanya vizuri, lakini bado tunahitaji striker. Naweza nikazidi kuongea kama mwana Simba ambaye ana akili ya kufikiria vizuri, kuangalia mbele na kuangalia nyuma tulikotoka. Tangia atoke Kagere hatujai kupata striker ambaye ana uchu wa kupelekewa akatupatia magoli. Pamoja na mwalimu ni mzuri, anapambana, hatuwezi kumbeza sisi wana Simba, anafanya vizuri. Hatuna nakshi nakshi, lakini bado hajafika heshima aliyokuwa nayo Kagere. Bado tunahitaji mtu, hata uongozi kama wanakutana na maneno yangu haya, wajue kwamba bado tunahitaji striker. Hatuwezi tukajiaminisha moja kwa moja kwamba mwalimu hivi na hivi, no. Simba tuna watu wengi, licha ya kuongea kwamba kuhusiana na mwalimu hapana, lakini bado tunahitaji striker mwenye uchu na magoli. Tunahitaji striker mwenye uchu na magoli.
Mechi hii iliyotamatika ikiondoka dhidi ya Fountain, inayofuata mnachezana na Mungu, unajua. Ubora ambao umeonyeshwa na kikosi chako siku ya leo, unaona unatosha kwenda kuchukua alama nyingine tatu dhidi ya Namungo na mkiwa ugenini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi kila mpira ni dabi. Yaani kila mechi tunakutana nayo ni dabi. Kwa hiyo usitegemee kwamba Simba tunaokutana nao tunaenda kwa kuwabeza kwamba tunakutana na Mungu. Na Mungu tutamuona kama Yanga, na Mungu tutamuona kama leo waliopigwa leo. Kwa hiyo si kila timu tunakutana nayo ni dabi. Na wenyewe wajiandae kwa lolote linaloenda kuwakuta. Wajiandae kisaikolojia kwamba wanaenda kukutana na Simba, lakini Simba atakuja kucheza kama na Mungu kwa kumdharau au nani. Tutawaheshimu wote tunaokutana nao. Na baadaye tunahitaji pointi 3 kuondoka nazo.
Kwenye mchezo leo nani kakuvutia zaidi?
Mimi naweza nikakwambia wachezaji wote wanacheza kwa ushirikiano mzuri sana. Hata wewe kama ulikuwa unaangalia pasi walivyokuwa na peana pasi, wanatembea, wanajilinda, ni mpira ambao ulikuwa ni mzuri, unavutia kupitia wachezaji na quality tulionayo wachezaji ambao ni bora. Mimi naweza nikakwambia Tanzania hii hakuna club ambayo yenye wachezaji wenye quality hali ya juu kama Simba Tanzania hii.
Tanzania hii Young Africans.
Amini hivyo. Amini ninachokuambia.
Watu tunafahamu wahasimu wa Simba ni Yanga,
Unaweza ukasema wasimu wa Simba. Mimi naweza nikakwambia dabi ya Yanga sasa hivi haipo. Sisi tuna dabi na Azam.
au kwa sababu Azam wakazia jinsi
Na licha ya hiyo, kaulize sehemu yoyote Simba watu gani wanakuwa na enjoy mpira? Una enjoy mpira ukiwa unaangalia Simba na Azam akiwa anacheza mpira, sio na Yanga. Yanga mara ametoboa manini, mara wamefanya hivi, vurugu zinakuwa nyingi, mara sijui nini, mara kaingia na kuko.
leseni mmeifuta nyinyi.
Mechi ya Yanga sio dabi.
Nadhani baada ya Namungo mnakutana mtani wenu.
Tunamhitaji na tuna hamu naye muda wote, tuna hamu naye. Na hata sasa hivi tungekuwa sio mambo ya tunatoka mechi ndio tunakutana naye, bado tunamhitaji tu. Pata wakati una pointi moja uliondoka nayo ambayo ilikuwa sio sahihi, ambayo umependelewa, na usitaki kunirudisha nyuma kwa sababu bado tuna pointi zetu tatu ambao walizichukua ambao sio zao tu. Ila wameamua kuchukua na sisi tukanyamaza, ngoja tuendelee huko tusonge mbele.
Kesho Young Africans wanacheza bwana dhidi ya Mbeya City hapo KMC. Una kipi cha kuwaambia kama watani zako?
Mimi nadhani wale wanakutana mtu na mdogo wake tu.
Unawaombea heri ama mabaya?
Point wanazo wao kwa sababu yule ni kama mtu na mdogo wake. Hamna mechi pale ya kwenda kuangalia. Ila tutaenda tu.
Lakini Mbeya City si alimkazia Yanga mechi ya kwanza.
Angalia mambo ya ukazia. Yanga akiwa pale, unajua vurugu za Yanga. Yanga wachezi mpira wana vurugu. Ndio maana hapa wana vurugu zao. Vurugu za Kitanzania. Nataka niweke wazi. Mashabiki wote na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Yanga katika mfumo wa Tanzania wa ligi ya ndani anaweza mifumo ya kiuniuni ameiweza. Yaani mchezo wa kiuni wa Yanga katika ndani ya nchi yake anauweza, lakini nje anashindwa. Ni kwa nini? Rashi nyingi kwa babu, kwa bibi, kwa wingi, lakini nje hakuna bibi wala hakuna babu. Lakini wakiamua kutuliza, watulize wacheze mpira. Mimi nahitaji watulize wacheze mpira, ili wakicheza vizuri hapa na mbele tuwaone wanafanya vizuri. Ndio maana Simba tunakuwa bora kwa sababu hapa tuna upinzani na nje tuna upinzani. Kwa hiyo tukikutana na watu hapa tuna upinzani, tukikutana na watu wa nje tuna upinzani. Ni lazima mtuone sisi tuko bora. Ndio maana tunaonekana Tanzania wanaowakilisha mpira mzuri ni Simba. Bendera inanyanyuliwa na Simba. Uwezo ukasikia Yanga, ukasikia Azam, lakini wakiwa hapa wanatukazia.
Tumeona pia kwenye mchezo huu dhidi ya Fountain mara kadhaa timu yake inakuwa inatengeneza sana nafasi, lakini kuzitumia inakuwa changamoto. Nafasi zinakuwa nyingi lakini magoli yanakuwa machache.
Mimi naweza kukuambia ni pressure ambayo inakuwepo kuanzia wachezaji wenyewe. Pia ujue kwamba Yanga kama nilivyokuambia wanatuandama sana, vilabu kibao vinatuandama. Kwa hiyo ukirudi nyuma tuna mambo mengi ambayo wanatupelekea au wachezaji kama wachezaji kutofanya vizuri au kutokuwa na kuscore wanapokuwa ishaingia kwenye nafasi. Ndio maana nikakwambia tunahitaji striker ambaye anaweza kawa bora kama ilivyokuwa na njia Kagere. Bado tunahitaji mtu kama Kagere pale Simba.
Wewe uamini kwenye Selemani Mwalimu kabisa,
Yaani ukiniambia mwalimu anachokifanya na magoli aliyotufungia ni mazuri na akafanya kazi yake, lakini kwa imani uwezo ukaniambia mwalimu unaweza kumfananisha na Kagere bado.
lakini imani yako haipo. Tusimfananishe sasa, tuzungumzie Muhaya, imani yako.
Yaani tusipende. Mimi unajua mimi siongelei mpira kufurahisha watu. Mimi naongelea mpira kwa sababu nauelewa mpira. Huwezi ukamchukua mwalimu ukamfananisha na Kagere. Kagere bado atazidi kuwa Kagere na Kagere atazidi kuwa na yani na uchachu wa wana Simba kumkubali Kagere kwa sababu ametufanyia vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji. Hata mwalimu anakuja lakini bado huwezi ukaniambia ni striker ambao anaweza kaingia kwenye nafasi ya Kagere.
Mwalimu Simba iko mabegani ya mwalimu, kwa maana ya kwamba Simba kuhitaji ubingwa, namba 9 yenu ambaye mnamwamini kwenye swala la kumalizia mabao ni Selemani Mwalimu.
Never. Blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja, kama unafuatilia mpira vizuri, sisi sio kusema tunamwamini mwalimu, tunaamini wachezaji wote ambao wanacheza pale. Na vitu vingine mkae mnajua kwamba wachezaji walioko Simba wanalipwa mshahara na wamekuja kuitumikia Simba ili waweze kufanyaje, kufanya vizuri, walipe mshahara vizuri kwa sababu wako kazini. Kwa hiyo ukiniambia mchezaji mmoja mmoja bado nasema la hasha. Mimi nadhani wachezaji wote wanafanya vizuri. Hata mwalimu akiwemo. Mwalimu anakuwa bora kupitia nini? Anakuwa bora kupitia quality ya wachezaji walioko ndani ya kikosi cha Simba. Sio kusema yeye anaweza akapambana kutoka fullback mpaka anaenda kufunga, mpaka anauchukua mpira anaupata mpira, autoi nyuma ule mpira. Mpira anakutana nao wanamtengenezea, ana watu. Yaani kipindi hiki ndio mwalimu amekutana na watu, ndio nakwambia angekuwa ni Kagere kipindi hiki, basi tungekuwa na goli nyingi. Nadhani hakuna klabu yoyote ambayo ingekuwa imefika pale.
Muhaya, kauli yako sasa inanifanya niseme kwamba huna imani na Selemani Mwalimu.
Naweza kukuambia bado tunahitaji striker.
Mbona kama unanikwepa Muhaya?
Sio kusema na ukwepa, ila nakwambia bado tunahitaji striker. Amini hivyo kwamba viongozi wangu wa Simba popote pale mlipo, bado tunahitaji striker pale mbele.
Hauamini miguu ya Selemani Mwalimu kwamba huyu anatupa ubingwa?
Ukiniambia mwalimu, nishakwambia mwalimu amekutana na watu. Tunahitaji mtu ambao angekuwa kama Kagere anakutana na watu tulionao. Simba winga zote unazoziona. Nakwambia hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo ina winga wazuri kama Simba.
Muhaya, Yanga Pacome winga Max.
Nakwambia mimi zile pancha bro.
Wale kwamba ni trip gereji, trip wapi huko?
Nakwambia zile pancha. Zile pancha, zile pancha, zile pancha. Amini ninachokwambia. Na uwezo kaamini mpaka litokee.
Lakini nishakwambia zile zilizoko unazoziona zote, winga peki, winga nini za nani za Yanga zote pancha. Bado mimi naweza nikakwambia kikosi chetu ni bora kuliko vikosi vingine.
Muhaya, kuna muda tunamuona Selemani, I mean, tunamuona Anicet Oura hata kwenye mchezo wa leo kwamba anatengeneza nafasi, lakini muda mwingine sehemu ya kutoa assist hatoi, anapiga anaenda nje, yani anakuwa ni kama mtu hana utulivu fulani hivi. Wewe ulione ile Muhaya?
Nataka niwafundishe kitu kimoja ambao inabidi mkielewe kuanzia leo. Simba inapaniwa, kila mchezaji anapaniwa. Swala la mchezaji yoyote kupaniwa linamuondoa kwenye kujilinda zaidi. Yaani anakaa kwenye kujilinda. Sawa? Anakaa kwenye kujilinda zaidi. Unajua wachezaji wa Simba wana quality ya juu. Sawa? Ni lazima mchezaji anacheza lakini huko anajilinda. Kwa sababu ile ni ofisi yake. Akishaumia hawezi kuingiza tena pesa. Mguu wa kutoka ndio unampa hela. Na Simba pale wachezaji wengi wanalipwa vizuri. Kwa hiyo anaona kwamba akishaumia kesho Simba itamhitaji. Sisi tunahitaji kusonga mbele. Utakao unauguza lakini utakuwa uchezi. Kuna bonus ndogo ndogo utakuwa unazikosa kwa sababu unakuwa huko uwanjani. Utakuwa unasubiria mshahara. Kwa hiyo wale wote unaowaona wanacheza vizuri wanakuwa wanapaniwa. Sasa kama wanapaniwa kipi wakifanye? Ndio hizo hizo unakuta muda mwingine anashtuka kwamba linaweza likamkuta, anaruka anafanya hivi, inakuwa hivyo.
Muhaya, tarehe 17 draw ya CRDB robo finali. Mtani wako yupo na yeye amequalify pale. Je, unamtaka mtani wako kwenye draw aje au?
Sasa umeuliza swali zuri sana. Hakuna mchezo wowote ambao nilikuwa nafikiria karibuni nikutane nao hao watu. Nilikuwa nataka nikutane kwanza na Yanga kwa sababu Yanga kwenye ligi kaondoka na pointi zangu. Na dunia ilishuhudia na Watanzania walishuhudia. Na sasa hivi CRDB kafuzu huko na sisi tunafuzu hivyo hivyo, tushafuzu. Namuomba nikutane naye muda wote.
Muhaya, unamuomba Young Africans CRDB
Yaani namuomba Yanga asubuhi au jioni au usiku nikutane naye.
kwamba ukikutana na CRDB umkande na kwenye ligi pia umkande, si ndio maana yako?
Kujua kwamba tulionewa au hatukuonewa. Na vile vile kama tutaonewa, this time tukionewa this time tutafukuzisha watu kwenye nchi hii.
Wanasema wenyewe wamejipata kwamba msitarajie mtapata kitonga kama kile cha Zanzibar.
Mimi nakwambia Zanzibar kule ndio walipata kitonga. Simama kamati ya masaa 72, bodi ya ligi inakaa inawaambia Simba wamedhulumiwa. Simba wamedhulumiwa.
Goli halali.
Goli halali. Tunauliza pointi zetu ziko wapi kama goli lilikuwa halali? Pointi zetu ziko wapi? Wanaanza kujiumauma, bwana sheria iko hivi na hivi, huu tunamfungia. Sisi hatuhitaji kufungiwa. Refari anayechezesha mchezo. Ila hapa tutakuja kubomoa hata bodi ya ligi tutaiondoa. Kama itaendelea hii ya kuonewa waziwazi. Kama itaendelea hivi hivi na tunanyamaza tu, inaendelea tunanyamaza. Next time hatunyamazi, tutanyanyuka sisi wenyewe.
Muhaya bwana, shukrani sana.
Asante sana.